Tumeona sasa Barbara ameweza kupata shavu kule CAF. Kama wewe mshabiki wa Yanga unalizungumziaje hili?
Mimi kwa Watanzania ni kitu kizuri sana kuwa na Mtanzania kule, lakini sasa tusiye tukabweteka timu wa Tanzania tukasema Barbara atakwenda timu zetu atakavyocheza atakwenda kuingia uwanjani acheze. Kikubwa mpaka tuandae timu zetu vizuri. Hata Watanzania wakiwa wote kafu pale, lakini timu zetu zikiwa mbovu bado hali itakuwa ile ile, tutatoka mapema. Kikubwa mimi ninachowaambia Watanzania, tusibweteke na uteuzi wa Barbara. Tuandae timu zetu vizuri zinazoingia kwenye mashindano makubwa. Hilo ndo litakuwa mwarobaini wa kufika mbali. Barbara hawezi kusababisha kama timu yako mbovu ukafika ukacheza fainali au nusu fainali au robo fainali. Hapana. Mimi hilo nalikataa. Kikubwa ni hamasa, tuandae timu zetu vizuri ili tufike mbali mashindano ya CAF.
Wewe unadhani kitu gani ambacho kimepelekea Barbara kuweza kuteuliwa kwenda kuchukua ile nafasi ambayo ameipata?
Hapana, Barbara yuko kwenye mpira, Barbara ni Mwafrika, kile ni chombo cha Afrika. Kwa hiyo hata Rose Migiro aliwahi kuteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa sababu yupo anastahili. Hata huyo Barbara kwa sababu ni Mwafrika na kile ni chombo cha Afrika, mimi nafikiri wanaweza kuteua mtu yeyote. Sio kwamba ana uzuri kuliko watu wengine wote au ana ubaya kuliko watu wengine wote au ana ufahamu kuliko watu wengine wote. Hapana. Mtu yeyote anaweza kuteuliwa, hata yeye anaweza kumaliza uteuzi wake wakaenda sehemu yote wakateuliwa. Ni kwa sababu tu ni Mwafrika naye yuko kwenye mpira.
Nyie watani Simba na Yanga mnapenda kwamba mizani balance, huyu akitoka huku huyu atoke huku. Kipindi cha nyuma hapa tumeona kwamba kwenye mkutano wa Arusha ule pale ulioandaliwa na CAF aliweza kualikwa, lakini wana Yanga mlikuwa mnazungumza kwamba wamewapendelea Simba, imekuwaje sasa? Na hili mnasema nyie kwamba mnampongeza. Kwenu nyie shida ni nini? Mbona katika tukiangalia timu yenu kimataifa bado hamna ushirikiano mzuri kama na CAF hivi?
Unajua mpira wetu wa Tanzania kuna watu wanaitwa wachambuzi. Wanaweza wakageuza chapati ikawa andazi. Wanaweza wakageuza nyama ikawa mboga. Kuna kiongozi wa Yanga alihojiwa, mbona hamjaenda kwenye mkutano wa CAF? Akasema sisi hatujaenda kwa sababu hatukupata mwaliko. Ikaishia hapo hapo. Lakini wakaenda wakageuza, Yanga wanalalamika, Yanga wanafanyaje? Lakini hakuna siku moja kiongozi wa Yanga alikaa akalalamikia hilo. Tafuta sehemu yote mnukuu kiongozi wa Yanga alolalamika. Hao ni mambo ya wachambuzi. Wanageuza hili wanaleta huku, wanageuza hili wanaleta huku, ili mradi tu wapate la kuongea. Lakini hakuna siku Yanga watakaa sema, ah, mbona wana Yanga hajateuliwa CAF? Hapana. Pengine mara nyingi utakuja kuangalia Mtanzania mwingine, pengine utakuja kuangukia mpenzi wa Yanga. Kama Ally Mayai ameteuliwa kule kwenye nani, kwenye ameteuliwa kwa mkurugenzi wa michezo na taifa.
Kaimu mkurugenzi.
Alomteua hakuangalia kama huyu ni Yanga au ni Simba. Ameona tu nafasi sifa zake, nimpeleka kule. Ni kwa sababu ni Mtanzania basi. Lakini tukisema Uyanga na Usimba tukiweka mbele sana, kwa sababu kama hivyo Barbara ameteuliwa, watu wakaanza kusema ah, bana kwa sababu gani mtu wa Yanga asiteuliwe? Hatufiki mbali. Na hilo halipo. Mtu yote mwenye mawazo mazuri hawezi kufikiria hilo. Sisi tunajua Mtanzania yuko kule, lakini hataweza kutusababisha tucheze fainali wakati hatuna uwezo wa kucheza fainali. Sisi tunajua uwezo wetu ndio tutakasababisha tucheze fainali au nusu fainali au robo fainali. Hana uwezo wa kuingia uwanjani na timu labda Simba anacheza na Al Ahly, Barbara akaingia uwanjani au akasababisha chochote ikapata matokeo. Hapana. Kitakachosababisha tuwe awepo asiwepo, uwezo wa timu za Tanzania ndio utakasababisha tufike mbali.
Sawa, sasa waambie wanayanga wenzako ambao labda walikuwa na pressure au na hofu kuhusiana na Barbara kuweza kupata shavu la CAF, watoe pressure sasa mashabiki wenzako wa Yanga.
Mimi ni watu wa Tanzania wote, sio watu wa Yanga. Kwanza Barbara kuwepo CAF sio kigezo cha kusema labda timu zote zilizokuwa zinashindwa kufika mbele au kufika mbali kwenye mashindano zitafika. Hapana. Mimi wa Tanzania wote, aidha watu wa Simba, aidha watu wa Yanga, kitakachotufikisha mbele sio Barbara, ni uwezo wa timu zetu. Kwa mfano, hata timu za taifa. Unajua Watanzania tumeegemea kwenye hamasa. Serikali toke kwenye hamasa iingie kuandaa timu. Kwa mfano leo nimesikia timu ya wanawake inakwenda kucheza mashindano ya dunia, timu ya wanawake.
Nimesikia serikali asema mara ikifika sijui finali toa milioni 100 au milioni 80, sijui ikifika stage gani sijui gani. Mimi naona hizo hela wangezitumia kufanya maandalizi. Hamasa haichezi mpira. We timu ya Tanzania labda Taifa Stars utaiwekea hamasa itakwenda kucheza na Brazil itashinda. Hata uweke hamasa ya kusema mimi nitawagawia nusu ya nchi ya Tanzania, hawawezi kwenda kushindana kule. Hizo hela za hamasa wanazotangaza, mimi naona wao wanazitumia kufanya maandalizi ya awali. Lakini tofauti na hamasa. Hamasa haichezi mpira hata siku moja. Hamasa ikusababishi ukapambana na mtu ambaye uwezo wake umekuzidi. Kwa hiyo Watanzania tutoke kwenye hamasa, tutoke kwenye ujanja ujanja, tutoke kufurahia kwamba Barbara amekwenda kafu. Hilo wazo tuachane nalo. Kikubwa tuandae timu zetu. Ni vizuri yuko kwa kule. Inawezekana kuna jambo naweza kutupenyezea Watanzania. Jamani hili linakuwa hivi hivi. Lakini bado hatasababisha timu zetu kufika mbali akiwa.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona kwa simu tunapatikana 0687 765 655. Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako.